Raia wa Tanzania wanapanga foleni kusajili kadi zao za simu za mkononi kabla ya Januari tarehe 20, siku ya mwisho iliyotangazwa na mamlaka kwa watumiaji wa simu kusajili kadi zao. Maafisa wanasema kadi zote ambazo hazitakuwa zimesajiliwa baada ya tarehe hiyo zitazimwa. Serikali inasema usajili huo wa simu ni muhimu ili kukabiliana na uhalifu kupitia kwa mtandao unaoendelea kuongezeka na kufikia asilimia 82 mwaka 2017. Gift Mwai amewahi kutapeliwa dola 1300 kupitia mtandao alipojaribu kununua vifaa vya kielektroniki kupitia kwa mtandao akitumia simu yake ya mkononi.
Baada ya kumtumia zile pesa, kuanzia hapo sikupata tena mawasiliano yake. Kumbe baadaye nikaja nikagundua kwamba yule mtu ni tapeli, wala hakuwa muuza vitu kweli kama ambavyo yeye anajionyesha hivyo kwenye mitandao ya kijamii.
Usajili wa kadi za simu kwa kuchukua alama za vidole utaunganisha kadi hizo na kitambulisho au pasipoti ya mmiliki wake. Mamlaka ya mawasiliano Tanzania inasema usajili huo utapunguza vitendo vya uhalifu kupitia mtandao kama utapeli kupitia mfumo wa malipo kwa kutumia simu ya rununu.
Simu hivi sasa ni benki. Maana wakati mwingine unaweza ukatuma hela kwenye sehemu mbalimbali ukawa umekosea namba, kwa kuwa hata yule mtu atakayekuwa amepokea atakuwa anajulikana, na kwa utaratibu huo itakuwa rahisi hata zile fedha zako kurudishwa.
Muda wa mwisho wa usajili uliwekwa ili kulazimisha mamilioni ya watumiaji wa simu za mkononi Tanzania ambao hawakuwa wakizingatia shughuli hiyo kufanya hivyo. Mamlaka ya mawasiliano Tanzania inasema jumla ya kadi za simu milioni 44 zimesajiliwa kufikia Januari 5. Lakini baadhi ya Watanzania wana wasiwasi kwamba huenda kadi zao za simu zikazimwa kabla ya kusajiliwa.
Zoezi kama zoezi linakwenda vizuri, lakini muda uliobaki kwa kuweza kusajili kwa kweli muda ni mdogo sana. Muda hauwezi kutosha kabisa. Watanzania wengi bado hawana vitambulisho vya taifa.
Wanasiasa wa upinzani Tanzania wanasema hatua ya kuzima kadi za simu ambazo hazitakuwa zimesajiliwa huenda ikaathiri shughuli ya kampeni kwa matayarisho ya uchaguzi mkuu mwezi Oktoba.
Labda kwenye jimbo la Ubungo kuna wapiga kura 20,000 au 40,000 wanaotumia simu za mkononi ambao mbunge wa pale anategemea kuwasiliana nao ama kuwaomba kura au kuwajulisha taarifa mbalimbali za maendeleo ya jimbo. Maana yake kama simu 15,000 zitazimwa ambazo wananchi wa Ubungo wanatumia, maana yake watu 15,000 watakuwa wako nje ya mfumo. Kwa hiyo utakosa kuwasiliana nao.
Ili kuepuka matatizo kama hayo, mamlaka ya Tanzania wanahimiza kila mmiliki wa simu ya mkononi kusajili kadi yake kabla ya muda wa mwisho. Kenneth Bwire, Sauti ya Amerika, Washington DC.